Hii inakuhusu wewe ndugu yangu Haji Manara. Love is complication. Love is contradiction. Love is blockbition. Like or comment, but never share it. Akawasha gari akateleza. I love you. Kama wenzako wana trending, basi na wewe inabidi ublending. Na ukiblend unapata nini? Juisi. Okay. Ndugu yangu Manara naye sio ameamua kwa sababu it's a part of his life nadhani. Kama amefungiwa kwenye mambo ya mpira na yeye hawezi kukubali kukaa kimya. Na hii yote wamesababisha TFF. Yaani TFF ndio kosa kubwa mmelifanya kumfungia yule bwana kwenye mpira. Tulikuwa tuoni hizi yani hizi watu wanasema yani hizi mashauzi ya Manara kwenye maisha, kwenye upande wake wa pili ya maisha. Tulikuwa tuyaoni. Tulikuwa tunaona tu wanapambana yeye na Jelmulo, wanapambana na msemaji huyu na msemaji yule na anaongea kweli kweli. Lakini mlivyomfungia TFF Karia na wenzako, iseme mmetusababishia majanga. Sasa hivi Manara mambo yake ya ndani, yani mambo ya ndani sasa hivi yapo online yani kwamba hata mkewe anavyomuosha, mimi mwenyewe naoshwa na mke wangu nywele, mikono, kucha, lakini siwezi kuthubutu hata siku moja kupiga picha afu nionyeshe jamii nzima. Siwezi kufanya kwa kitu, kwa sababu kwa mtoto wa kiume ambaye amekaa kwenye jando, sasa kama ndugu yangu hajakaa jando, sisemi, sijui, lakini hawezi kufanya kitu kama kile kuonyesha ni mahaba gani anayopewa na mkewe, kwa sababu hiyo ni siri. Duniani kuna mapapa. Kama wewe unaonyesha mndaziro unapata, wenzako hawapati, wana hela afu hawapati. Wakimchukua mpita hapa mwandishi unampita, uliona pale muda ule wakati mwanga upo. Mimi nilipiga kelele sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia peji yangu na peji nyingine. Nasema sana na kila nikisema lazima niwaposti TAMISEMI, na mposti mbunge, na mposti waziri, na posti watu wote, na watagi, sisi tunapost na watagi pale kwenye ile post. Matokeo yake hii Mama Samia alitusikia akaja kututengenezea hii daraja hili. Na bahati nzuri hajatengeneza hapa tu. Maki huu mto Mzinga una vijiji karibuni 7 vimepakana na Dar es Salaam, palikuwa hapapitiki. Pametengenezwa kupitia tu labda kelele zangu mimi. Sina uhakika sana lakini naamini kelele zangu zilisaidia. Mbona haya mambo mengi mengine yapo? Sawa, tumeumbwa ili sasa hivi tuburudike, yani tu enjoy, watu waondoke na stress, tusilete vitu sensitive sana, vitu vigumu, hard topic, lakini tusiviache. Tuweke hizo burudani lakini tuhakikishe tunakuwa na hard topic kama hizi. Yaani mtu kama mimi nikipost pale nikawatagi Wasafi, inabidi au nikawatagi Bongo5 wanipe support na wao waliposti wafanya nini ili kitu kiende. Unaona? Kwa hiyo tunavoleta hizi sarakasi hizi, sio challenge ya kuosha na miguu, mara si naye anamuosha mkewe, kesho mtatuletea challenge gani? Mnaweza mkatuletea challenge labda ya kunyoana nywele, labda inaweza ikawa nzuri. Lakini je, nilisema, niwahi kusema mtu mfupi akikwambia nywele zako zimependeza, basi jiangalie vizuri kiunoni, maana unaweza ukawa umesahau kufunga zipu. Sasa kama umesahau kufunga zipu, unatuletea challenge za kule paliposahauliwa kufunga zipu, jamani mtatupotezea watoto. Unaona? TFF mfungulieni Manara, achane na haya mambo, mfungulieni Manara. Sio leo kubishana na Dulla Makabila, bado hajani kashavuka huko sasa hivi Manara anavyojua mimi. Manara ni mtu mzito sana yani. Hawezi kukaa na Dulla Makabila akaanza kubishana bishana sijui nini. Lakini kwa sababu naye anataka mdomoni kwa watu waendelee kumzungumzia, ndio maana anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi kama Ayubu Kondo, Aiseni kama jambo na vijambo au kama hiyo jambo na vijambo, na hamasisha sana ndugu zangu, tuguse vitu pia vinavyohusiana na jamii zetu. Tusisubiri tu vitu vya ambavyo vinatuondolea katika jamii zetu, haviwezi kuwa na impact nzuri kwenye jamii zetu. Tunakuwa tunapoteza vizazi. Yeah.
Okay, msemo mmoja kwa Haji Manara labda pengine akiusikia atabadilika kulingana na mfumo wake wa sasa.
Na hii inakuhusu wewe ndugu yangu Haji Manara. Love is complication. Love is contradiction. Love is blockbition. Like or comment, but never share it. Akawasha gari akateleza. I love you. Yeah.
Ugati.
Ndugu yako huyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo yani tuanzeni kuangalia jamii. Mimi huku kijijini kwa mfano, nadhani wewe pia utakuja siku nyingine uje kutuzungumzia hayo mambo, watu waachane kumzungumzia sio Madebe, kumzungumzia Manara. Nina center huku nimefungua na huwa nafanya event kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi nafanya event. Na najaribu sana kuwaalikaga ndugu zangu.
Bongo5 sidhani kama niliwahi kukualika, sijui, lakini naalika sana watu. Sipatagi media yoyote kuja kuonyesha. Lakini ndio kitu ambacho kuna vijana huko kijijini hawana ajira. Unaona, wamekaa washamaliza form 4. Wengi wao wanaishia kwenye kufanya kazi ya bodaboda. Sasa kweli Tanzania ndio tutakuwa tuna vijana wote wafanye bodaboda, wengine wana vipaji. Kwa hiyo mtu kama mimi ambaye nimeamua kufungua hiyo center na wafundisha, natakiwa nipewe support na watu kama nyinyi mitandao, ana wewe unaangalia hapa uje, yani ukisikia tumeandaa hiyo event, kwa sababu lazima nipost kwenye page yangu. Mje basi angalau mje msupport, tujaribu kujenga hiyo kitu pia ili maisha yetu yawe mazuri sana, lakini maisha ya vijana pia yawe mazuri. Lakini pia tunaweza tukaacha pia na sisi tukaacha nani nzuri, tukaacha sifa nzuri kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Kijana kama yoyote yule ambaye mimi nimemfundisha akiwa anajua na ameweza kufanikiwa mbele, atasema nilifundishwa na mtu fulani, hata kama mwenyewe nimefariki, anaweza kumsaidia hata mwanangu yeye. Naona? Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Yeah.